Nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Kwa sababu ya uimbaji. Nyumba yote imefanya. Kumbe tukiimba wote kwa furaha, kwa nderemo na kwa, unajua kuna wakati wa kuabudu. Wakati wa kuabudu, kama kuna wimbo wa kuabudu, ngoma inyamaze. Kinabaki kinanda. Watu wanaingia kwenye nini? Kwenye roho. Wanakwenda kuomba. Ngoma inyamaze kimya. Kisema tunaimba wimbo wa kuabudu. Lakini wakati wa kusifu, wakati wa kufanyaje? Wa kusifu, ngoma isizidi mlio wa kinanda. Unanielewa? Lakini ngoma isizidi mlio wa nini? Alafu kinanda kisizidi waimbaji. Vinakwenda kwa balance. Na mimi ni mwimbaji hapa nilipo. Mimi hapa ni mwimbaji, najua. Unaliona hilo? Ngoma isizidi mlio wa kinanda. Maana ngoma ni kibwagizo. Unaliona hilo? Mungu atakujaza vizuri. Imba kwa utaratibu, lakini ngoma isizidi kinanda. Na kinanda kisizidi waimbaji. Maana Mungu anataka asikie maneno. Bwana bariki sana. Anataka asikie nini? Maneno. Hebu twende katika nini? Twende katika 05 15 E 112 mpaka 114. 60
12.
Tuanzie 112.
Nasoma. Hebu niwaambieni.
Hebu niwaambieni
juu ya mtu mmoja.
Niwaambieni juu ya mtu mmoja.
Wakati mmoja.
Wakati mmoja.
Kabla ya kufunga.
Kabla ya kufunga.
Kulikuwa na mtu jina lake Daudi.
Kulikuwa kuna mtu jina lake Daudi.
Na wakati sanduku la Mungu lilikuwa huko katika nchi ya Wafilisti, nalo likaja.
Nalo likaja.
Linakokotwa na sanduku.
Linakokotwa na sanduku.
Na Maksai mzee.
Maksai mzee
alikuwa anayakokota.
Alikuwa anayakokota.
Daudi alipoona sanduku hilo likija,
Daudi alipoona sanduku hilo linakuja,
alikuwa amevaa joho dogo.
Alikuwa amevaa joho dogo.
Akakimbia kule nje.
Akakimbia kule nje.
Akarusha miguu yake hewani.
Unaona jinsi alivyokuwa katika roho? Akarusha miguu yake. Hapo alikuwa anaimba kistaarabu. Yuko katika Bwana.
Na kuruka huko na huko.
Akiruka huko na huko.
Akapaza sauti.
Akapaza sauti.
Na kuruka juu.
Na kuruka, kuruka ni kuruka kama hivi. Unaona? Na unaona hilo? Endelea, anasemaje?
Akapaza sauti.
Akapaza sauti.
Na kuruka juu.
Na kuruka juu.
Akacheza.
Akacheza.
Na kurukaruka.
Hivi kucheza unaweza Hivi unaweza ukachezaje?
na kucheza.
Eti cheza katika roho. Unacheza umesema unacheza hapo ndugu. Hapo unadanganya. Unacheza kabisa unafanya hivi kabisa. Hey! Unafurahi. Kucheza unacheza namna hii. Hey, unacheza namna hiyo. Unacheza namna hii. Hey! Na Mungu anafurahi unamchezea Bwana. Unaliona jambo hilo? So ukae tu hii kama mtazamaji. Hujaja kuabudu wewe. Hujaja kuabudu wewe. Haleluya. Endelea, anasemaje? Twende. Aha.
Na ni mfalme wa Israeli.
Ni mfano wa Israeli.
Ndipo mkewe akaangalia dirishani.
Mwanamke akaning'inia dirishani.
Akamwona.
Akamwona
akifanya mambo ya ajabu sana.
Daudi anarukaruka hivi na koti naenda hivi. Yuko rohoni. Unaliona hilo? Yuko wapi? Yuko rohoni. Alafu kuna watu ambao wako rohoni hapa, alafu mwingine anakuwa anachungulia, huyu anafanyeje? Anachungulia kwenye dirisha la dharau. Yuko kanisani ibadani. Endelea.
Akamwona akifanya mambo ya ajabu sana.
Akamwona anafanya mambo ya ajabu sana.
Akamdharau.
Akamdharau.
Mbona?
Mbona?
Hapana shaka alisema, mpumbavu.
Pumbavu.
Mwangalie kule vile anavyofanya.
Mwangalie kule vile anavyofanya.
Akirusha miguu yake hewani
Akirusha miguu
na kurukaruka na kufanya namna hiyo. Mbona bila shaka ana kichaa.
Ana nini? Ana kichaa.
Ndipo usiku huo alipoingia, mwanamke akasema, kwa maneno kama haya,
Ndipo mwanamke akasema, si unapoingia ndani mpenzi anakukaribisha mle ndani, ndio kwenda mkaangalia ndani na kwenye kachumba, ndiye akampeleka mle ndani. Sasa endelea.
Mbona leo umenitayarisha?
Ndio, mbona leo umenitayarisha?
Mbona wewe mfalme mme wangu hadharani unafanya namna hiyo?
Mfalme mume wangu, Hadharani unafanya namna hiyo?
Unafanya hivyo?
Unafanya hivyo?
Daudi akasema, kesho nitafanya vyema zaidi ya hayo.
Daudi akasema, kesho Hey.
Amen.
Haleluya.
Yo.
Mtukuze Bwana.
Yo.
Mtukuze nani? Bwana. Endelea.
Naam.
Naam.
Naam Bwana.
Naam Bwana.
Akasema, hujui nilikuwa nikimchezea Bwana?
Akasema, Hujui ni kwamba nilikuwa ninamchezea Bwana? Eh? Endelea.
Alivuka.
Alivuka.
Alikuwa katika nchi ya ahadi.
Alivuka, alikuwa katika nchi ya ahadi.
Alikuwa amepoteza mitindo yote ya kibinafsi.
Alikuwa ameondoa utaratibu wote mitindo yote.
na uchafu wa ulimwengu. Yo.
Endelea.
Na uchafu wa ulimwengu.
Na uchafu wa ulimwengu.
Alifurahi sana.
Alifurahi sana
kujua kwamba lile sanduku limekuja kwenye jiji lake mwenyewe.
Endelea, tumalizie sehemu. Endelea, anasemaje?
Na lo, niwaambieni, watu wenda wakanena kwa lugha, wanaogopa kwamba mtu fulani angesema, sasa yeye ni mmoja wa hao jamaa wa lugha.
Lo. Niwaambieni, Wa nini?
Wa lugha.
Endelea.
Wanaogopa kuja kanisani na kubatizwa katika jina la Yesu Kristo kwa sababu wanalionea aibu.
Endelea.
Uwi.
Bwana abariki sana.
Lo.
Twende utuonyeshe Baba. Utuonyeshe Baba. 77 mpaka 178.
Lo. Ninawaza watu wanawezaje kukosa kuangalia hilo? Ninawaza ni vema kuwa hapa.
Nawaza. Ni vema kuwa wapi?
Kama vile Petro alivyosema, na tujenge vibanda vitatu. Lakini huko chini ya huo mlima nikawaza, Bwana,
Nikawaza, Bwana, umeenda wapi wewe ndugu? Umeenda wapi?
Nimesema 61
Ni wa mwaka 61 mwezi wa 5 tarehe 21. 100 na ngapi?
177.
Au mimi ndio nilikosea? Ni huo huo.
Kutoka mbinguni na kusema, Daudi, wewe ni mtu anayopendeza moyo wangu.
Na kusema, Daudi,
Sasa inategemea wewe ni wa moyo wa nani?
Inategemea wewe ni moyo wa nani?
Wa nani? Kama wewe ni wa moyo wa ulimwengu, utatenda kama ulimwengu.
Endelea.
Lakini kama wewe ni wa moyo wa Mungu, utafanya mambo ambayo ulimwengu haujui kitu kuyahusu. Udanganyifu mwingi sana unaendelea na kuendelea na kuendelea.
Endelea.
Mungu katika ulimwengu wake, mnaamini hilo? Mungu yuko katika neno lake.
Mungu yuko katika neno lake.
Mnaamini hilo?
Mnaamini hilo?
Angalieni jinsi anavyotimiza neno lake na kulithibitisha. Angalieni yale aliyomwambia Ibrahimu. Angalieni yale aliyowaambia mitume. Angalieni yale aliyowaambia manabii. Angalieni jinsi alivyoahidi katika siku hii. Mungu yuko katika ulimwengu wake.
Jina la Bwana.
Mungu yuko katika neno lake.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba ndogo ni 79 mpaka 81. Unaliona hilo? Mungu yuko katika neno lake. Unaliona hilo?
Nasoma. Ndipo Daudi akasema, ati hupendi hilo?
Hupendi hilo?
Angalia na hili basi.
Angalia na hili.
Akazunguka na kuzunguka tena.
Akicheza. Endelea.
Unajua Mungu aliangalia chini kutoka mbinguni,
Unajua Mungu aliangalia chini kutoka wapi?
akasema.
Na Mungu anakuangalia wewe. Anakuangalia ukiwa chini kutoka wapi?
Mbinguni.
Anasemaje?
Akasema, Daudi, wewe ni mtu unayopendeza moyo wangu.
Daudi, wewe ni mtu unayopendeza moyo wangu.
Unaona? Unaona?
Unaona?
Kwa nini?
Kwa nini?
Alikwisha kupoteza majivuno yote.
Alikwisha poteza majivuno, kwisha kupoteza mambo yake yote.
Yote. Hata hivyo, alikuwa amemwoa binti wa mfalme.
Alikuwa ameoa binti ya mfalme.
Bali hilo hata halikufikiriwa wakati huo. Alijua ya kwamba alikuwa anamjua muumba wa mbingu na nchi.
Alijua ya kwamba Jina la Bwana libarikiwe. Mnasikia nyewe wa ndugu, hapa mlipo mmeoa binti ya mfalme. Si ni binti ya Mungu?
Ndio.
Mungu wetu si ni mfalme? Umemuoa binti ya Sasa hiyo binti ya mfalme anaweza kuona wewe unavyorukaruka, akakudharau.
Mfalme.
Hii ilimsababisha Mungu akamlaani. Endelea.
Miongoni mwao tena. Naye Daudi alikuwa na furaha sana hata akacheza.
Akacheza.
Alicheza tu kwa nguvu alivyoweza.
Alicheza kwa nguvu alivyoweza.
Miriam alinyakua tari.
Unaona na wanawake wananyanyua nini tari. Endelea.
Akashuka.
Akashuka.
Akaenda ufukoni. Akicheza kwenye ng'ambo ya pili.
Akicheza kwenye ng'ambo ya pili.
Baada ya kupita kwenye bahari ya Shamu.
Baada ya kupita kwenye bahari ya nini?
Na kuona adui zake wamekufa maji.
Na kuwaona adui zake wamekufa nini? Ninapoona Mungu akiwaponya watu, kwa nini sifurahi na kucheza? Unaliona hilo? Miriam aliwaona wa Misri waliowatesa kule Misri wanaangamizwa kwenye bahari ya Shamu. Ndio maana akachukua tari, wengine wakachukua ngoma na kadhalika kumshangilia Bwana. Niwaambie kuna nyimbo za kushangilia. Zipo nyimbo za kushangilia na za kumtukuza. Zipo nyimbo za kuabudu. Hilo ni jambo jingine. Unamkaribisha Bwana ulingoni. Usiweke madoido. Jina la Bwana libarikiwe. Usichanganye huku kaleta hapa na huku kaleta. Na watu wanaleta kwenye harusi, wanaleta za ibadani, anaziweka kwenye nani, watu wanashangilia, wanamshangilia fulani ameoa. Akaenda wapi? Akapoteza mambo yake huku. Aliomba ulisi. Aliporudi baba yake kumuona, mtoto akasema, baba, sasa hivi niingie niwe niite mtoto wako. Nahitaji niwe mmoja wa wafanyakazi wako. Nilikukosea wewe, nikamkosea na Mungu. Yule baba akasema, hapana, ni mwanangu wewe. Ulikuwa umepotea, umepatikana. Ulikuwa umekufa, umefufuka. Akamletea vazi lingine, akamvalisha, akaagiza sherehe ifanyike. Ilikuwa ni mrundumo. Ilikuwa ni mrundumo kweli kweli. Furaha, mtoto amerudi. Litoto lingine la nyumbani lilikuwa limeenda kufanya nini huko? Likasikia mrundumo, lilikusikia mbali huo mrundumo huo. Muungurumo wa sherehe pale nyumbani.